Simama, simama. Sikiza hii story. Kuja. Huyu anaitwa nani?
Marion Naipei.
Naipei. Hey, best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya kwa Radio Jambo. Anaitwa nani?
Wilbroda.
Anaitwa ule anachezaga vipindi.
Anaitwa Wilbroda.
Wilbroda. Anaitwa?
Wilbroda.
Wewe Wilbroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wilbroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu.
Na si ni ukweli? Lakini hawa watu tuseme tu ukweli, wanakulana. Wanakulana.
Kwani ni yake? Wilbroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa
Ona vile anamshika kisexy visexy. Oh my gosh. Ai!
kununulia manguo. Lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo.
Hebu sikia, ati katasema dadi wananiita pusi ya msituni.
Pesa ngapi? Nguo?
2K.
Inakutoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja.
2000, 2000.
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu.
Ah.
Unajua huyu hana nguo. Ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulia nguo ngapi, ingani na gani?
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Wali
Oh my gosh. Hawa watu wanakulana walai. Oneni wanaonyeshana manyege zao kwa madhabahu. Oh my gosh. Kanyari is not just a prophet but a comedian. He's just becoming like a commander. Eish.
Kuita?
Paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Ona vile wanashikana kwa madhabahu mpaka nasikia oh my gosh.
Niliona naendelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado wanakunywa kabisa.
Oi, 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 oi.
Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo. 1 2 3 4 5 6. Hii usiende kukunywa pombe. Haya, shika hii, hii ni 6,000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa?
Tatu.
Tatu. Ya kukunywa. 3,000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini.
Lakini Kanyari ni kama anamezea Marion Naipei. Ah, ukweli usemwe. Hebu tuone vile Wakenya wanareactia hiyo video. Najua wamejaza kirinya. We. Aha. Mko sure? Nikiwaonyesha kasusu mtanisupport nifike kwa Kanyari. Umalaya kwa madhabahu. Ukweli anakuambia kwani ni siri, ni siri. Kwanza kuonyesha watoi Marion, what was that? Ulikuwa uko na ufala sana. Daddy. Lakini Kanyari ni mtu mzuri. Better Kanyari kuliko Kiengei. Asijali hata Kawira was there kwa daddy. Daddy. Sioni haja ya kuchukia huyu pasta haki. Na kinajisikia eti daddy wananiita paka ya msituni. Hebu tumia hiyo chance vipoa msichana, ujijenge usikiwe mjinga kama Kawira. Daddy mpaka wananiita paka ya msituni na si kako na kiburi. Mnachukia Kanyari for nothing haki. Watu wa Na hivyo ndio amepata husband. Eti daddy malaya hii. Kwani kila mtu akikuja kwako ni daddy? Kanyari we ni content creator.
Pastor Kanyari is doing good work. Even Jesus came for sinners. Watakatifu endeni mbinguni. Huyu ako Telegram, amepanua miguu kama chura, atachange kweli? Kwani haezi saidia mwingine mwenye ako na need sure? Kanyari is the goat. Hate him, love him. See how he is restoring Naipa's self-esteem and confidence. Kanyari, fanya kazi yako, Mungu atakubariki. Kila mtu ni mwenye dhambi. Kanyari ni mcute walai, kwani ni blood group gani? Nimeuliza tu, msinichape. God atamchange, watu wataacha kumuona vibaya. But Kanyari, please, not right. You have too much people in your church needy. Wengine wanalala njaa but unachezea ile sadaka yao, please. Na niko na my daddy huku nje. Eish. Hata mimi nataka mtu nimuite daddy. Kanyari, unachafua madhabahu. Na sasa hivi ndio usipovaa ngodha utaomoka na pesa za sadaka. Ladies, msivae ngodha. She is beautiful. Kanyari, twende nalo. Lakini si ni Kanyari alikuita paka ya msituni? Ati daddy, shetani mkubwa. Ati daddy, msichana kuwa serious. Wameanza kumatch manguo. Anyway, wanaweza kuwa the best couples. Na bado hajavaa ngodha. Ati ya kukunywa surely na mnapiga makofi. Daddy, pia mimi wananiita paka ya nyumbani. Hiyo ni sadaka ya watu wanapea malaya. Kanyari, Mungu akupee neema. Huyu demu anataka tu miti. Kanyari, huyu msichana ni ule wa ngwati ama? Hizo ni vipindi tu, bado ni paka wa msituni. Daddy, kwani uliacha kuchoma nyama? Kanyari, umeamua kupazua hiyo mtaro. Kanyari anataka mechi, hii nayo si siri. But hii church hukuwa na wasee. Ndio maana niliacha kutoa sadaka. Daddy wanasema mimi ni paka ya msituni. Daddy, kwanza waliniita paka ya msituni. Wahenga hawaamini sadaka inanunua malaya. Ndio maana Betty alikuacha na watu wanaenda hii kanisa ni wajinga sana. After service atapewa 1500, zingine zitarudi kwa daddy. Ameacha kuwa paka ya msituni. Daddy wameniita paka ya msituni mimi. Kanisa ya malaya pia iko. Sio kanisa peke yake. Hivi hapo church hakuna mtu mwenye mahitaji? Kanyari is so true. Huyu jamaa ako top. Kwani Kanyari ameweka hiyo song kwa background? Alafu baadaye urudishe hiyo pesa. Ungemnunulia za ndani kwanza ndio hana. Malaya wawili haki bure kabisa. Hiyo church singewahi toa sadaka mimi. Nitoe sadaka nione ikienda na malaya. Kanyari sijawahi ona akipea wanaume pesa. Toa wimbo ya Kikale hapo wewe DJ. Mambo ni vulai huku. Bado anakunywa we, Mungu amuondolee hiyo spirit. Enyewe kila mtu na nyota yake. Kweli hii ni paka ya msituni ati 3K ya another job opportunities found as always in church. Kwani kamera unapewa 6K, alafu nyuma ya tent unapewa 500, unarudisha 5500. Mimi hata naomba 1500 ya kukunywa please. Keep trading, soon you will tell a story. Kweli mnatoanga wapi nguvu ya kuchukia huyu mchungaji? Hawa wameguzanisha tususu. Kanyari, kumbuka kuna mwenye ametoa akabaki bila. Mmesema kwa daddy. Daddy, hata mimi nipee 6K nifanye shopping. Maajabu, umerudisha tena baada ya paka. Hiyo pesa ni sadaka yangu. Ati 3,000 aende kubanjuka. Na wenye wako kwa hii kanisa hawataenda mbinguni. Hiyo ni sadaka una convert kwa nguo. Sasa nyimbo za Kikale ya sherehe inafanya nini? Nowadays Naipei ndiye neno la Mungu kwa kanisa yako. Unahubiri kila siku Naipei, Naipei. Watu wanaokoka, yeye huko. Kanyari, gonga huyu. Sasa hii ni kanisa ama? I think pia mimi nafaa kutrade na mmoja safi. Juu kumekauka huku nje. Daddy wa replacement ya kina Kawira na Nyawira. Si ulisema paka ya msituni ni ya msituni? Kwani ni yake? Mnachekesha haki.
Nilijua tu ni uongo. Kanyari ulipeleka akili wapi? Hana nguo za ndani. Huyu demu anajipaka nini? Hii church iko na topics za nguvu. Kwanza ilikuwa ya 310, mara ni Mama Sky, tena watoto wake wanatumia millions shuleni, sasa tuko kwa Naipei. Kumbe huo unasikiza redio Milele, kahaba Kanyari. Kanyari sina wazazi pia mimi, naweza kuja nikuitange dadi. Naipei analipia 6K jioni. Pesa ya wanakanisa ndio unaharibu. Kanyari is in love. Kanyari with one mission. Mko na upuzi. Kawira ako wapi simuoni siku hizi? Kanyari wewe sikuelewi kabisa. Hii ni kanisa kama Koinange. Dadi pia mimi nipee ya chai, mimi sitaki pombe. We all sinners, the difference is the type of our sins. Mbona tu unasaidianga madem tu dadi? Huyu atakuja kukula hii msichana. And she's very beautiful. Wajaluo wanakuanga na kiherehere sana. Nani ako free twende huku next Sunday? Kanyari anasikia mzuri. Naona mtu akiombwa kinywero. Kai 3,000 ya kukunywa. 3,000 ukakunywa pombe yake mko serious. Naona pia mimi nikitembea bila boxer. Mnakulananga si ndio? Ama mimi ndio niko na dhambi ya kuchekelea watumishi wa Mungu. Dadi pia mimi nataka kununua suruali ni support. Kanyari umalaya yako imezidi. Kanyari sasa ndio ule mchungaji anatafuta kondoo iliyopotea. Saa hii ndio kazi wachungaji wanafaa kufanya, si kejeli. Hata mimi nipee za kukunywa. Kanyari funga harusi na Naipei. Daddy continue supporting us, you are a good one, mpaka ya kukunywa. Badala ya hii church, heri niende kwa komando anipige makofi. Kawiras watching with San Paco's eyes. Kanyari show, unastikishanga sana. I will not judge Kanyari. Eti mnunulie aje kutembea kasusu ikiwa nje. Kanyari ni Muiru na Muiru ni related. Eti jana ilikuwa ni kununulie manguo, like seriously? Watu kwa Kanyari wanatoa sadaka, pesa inapewa Marion. Enyewe wewe Kanyari ni comedian. Paka ya msituni was chilling then ikaonewa. Kwani hiyo ni maneno ya kusema kwa kanisa kweli? Eish, Kanyari anamwangalia aje kaa anamtaka. Huyu mzee uhubiri saa ngapi? Kanyari hata mimi nataka ya kukunywa. Jesus come for such. Kanyari jioshee huyu utulie sasa. Huko kwa church ya Kanyari hakuna mwenye ako na shida ingine isipokuwa Naipei ya manguo. Hii kanisa iko wapi twende kwa dadi? Kwani madhabahu ni yake, awachane na wewe? Kawira ako wapi? Kanisa ya ujinga na ufala. Na Nyawira alipoteleanga wapi? Goliath alisema aliambiwa anguke akalipwa hadi huyu after church, maybe hizo pesa zinachukuliwa eti dadi kumpaf. Kila mtu anajua madhabahu inafaa kupewa heshima yake, so achana na Willy Broda. Sadaka za kondoo za hii church zinatumika vizuri sana. We. Kumbe mambo iko serious. Kanisa ya sarakasi na huyu mudege anaweza kuwa vibe. Kawira anasema aje? Na Sanaipei ameangukia pesa, utapata wapi kama Kanyari na afichi? We ni paka ya msituni. Kawira hii bahati ilimtoka tu hivyo. Mbona tena kukunywa kwa madhabahu? Lakini hii nayo Kanyari amegonga.
Ati dadi wananitusi paka ya msituni. So guys, acheni tumalizie hapo and kindly let me know what you think about this video. Bye.